Mama, mbona unapiga kelele usiku wote huu? Kuna nini? Ah, eh, oh, ah. Jamani, hii ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya mwanangu, ndoto mbaya hii.
Ndoto? Kwani umeota nini mama?
Marehemu bibi yako kanitokea kwenye njozi. Ameanza kunitandika sana kwenye njozi, huku akisema kwamba namtesa bila kujua kwa kitendo cha kumpiga Salama, basi ndo namtesa yeye. Yaani kitendo cha kumpiga Salama ina maana ndo nakuwa kama namtesa yeye, kwa sababu Salama ni mtoto wangu wa kumzaa. Sasa hata sielewi, yaani hapa nilipo mwili wote unaniuma kwa maumivu. Amenitandika sana, kanichapa kwelikweli. Sielewi inakuwaje Salama awe mwanangu. Naogopa asije akarudi tena, asije akanirudia tena mie jamani.
Kwani mama, kabla ya hapo uliwahi kuzaa?
Ndiyo, lakini ni historia ndefu mwanangu. Oh.
Sasa mama, mi naona tumchukue Salama usiku huu twende naye hospitali hapo Manundu hospitali, maana wao wanafanya kazi masaa 24 pale. Twende tukachukue vipimo vya DNA, maana ukisubiri mpaka asubuhi hiyo mizimu inaweza ikakutoa roho mama. Tufanye hivyo.
Sawa tu, sawa, twende tu, sitaki kikipigo kinirudie tena. Chukua funguo hapo kwenye kabati, nenda kamfungulie Salama chumbani kule.
Yaani mama ulimfungia mtoto wa watu, sasa akitaka kujisaidia. Ama kweli we shetani mguu mmoja. Ebu ngoja niende. Amelala chini kabisa, alafu amezimia. Mungu wangu, mbona kichwani amenyolewa nywele hivi? Damu nyingi zimeganda kichwani. Mungu wangu, ni nini kimempata? Nini kimesababisha atokwe na damu nyingi hivi kichwani zilizogandiana? Mungu wangu. Ngoja nimfuate mama. Mama, hivi ni unyama gani uliomtendea yule binti lakini? Ni unyama gani lakini? Mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Hivi wewe, si unamjua Mungu wewe? Hiyo kanisani mnakwenda mazoea tu. Mwogope Mungu mama, mwogope Mungu.
Ni bora niendelee kuishi maisha duni
kuliko kuishi kwenye nyumba yenye chakula cha masengenyo na masimango. Ni bora nirudi nikale kwenye dampo kama ilivyokuwa hapo zamani, lakini moyo wangu nitakuwa nina amani. Ah, hapana, natoroka tu.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie mimi. Wewe peke yako ndiye ninayekutegemea. Nasikia maumivu sana, nasikia maumivu. Ah, ngoja nitafute sehemu nipumzike. Ngoja nikae tu hapa.
Haraka sana, twende tukamchukue yule binti tumpeleke hospitali, la sivyo nitakukabidhisha katika mikono ya sheria.
Sawa sawa.
Twende tukamchukue sasa chumbani kwake. Ah, hayupo. Unaona sasa, umeona mambo unayoyafanya wewe mama. Mtoto wa watu maskini, sijui atakuwa amekwenda wapi. Usiku huu ni hatari sana kwake. Da.
Woi, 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 woi! Ah, nakufa! Ya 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 ya! Ay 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 ay! Naumia! Ah! Oh!
Ah, vipi tena mama? Ah, Aisee, hadi amezimia tena. Oh, mama yangu.
Ha, nifanyeje hapa? Nipeleke kwa mganga mwanangu, nipeleke kwa mganga.
Sawa tu, twende. Sasa mama, mimi huko sipafahamu, labda utanielekeza njia kama unapafahamu wewe sasa.
Washa gari haraka twende, nitakuelekeza. Ila ni mbali sana, lakini ni mbali sana.
Mama, kazi unayo.